Siwezi kuzungumzia sana kwa sababu ya attention ambayo iko leo kuelekea kwenye fight. Unajua fight zote za leo ni fight ngumu. Na kama mmeona leo shughuli ambavyo imekuwa shughuli ngumu sana, lakini hii ni ishara kwamba mechi zote za kesho ni za vuta ni kuvute, yani kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Kwa hiyo Katompa tunaweza kusema ni changamoto. Binafsi naona ni changamoto ya kiusafiri, ni changamoto ambayo inaweza kutokea kwa mtu yoyote. Mimi naipokea professional bila kuwaza vitu vingine vya pembeni. Kama vipo sijajua kama vipo vya namna kama hiyo, kwa sababu mimi nimefanya maandalizi mazuri, maandalizi ya kutosha na nikiamini kwamba kitatokea. Lakini niseme tu ni changamoto za kwenye mchezo, haya mambo yanaweza kutokea sehemu yoyote. Kikubwa twende mbele, twende na fight yetu kesho, tuwaunge mkono mabondia ambao wamejitokeza kupima uzito. Mabondia ni wazuri na bado mpaka sasa jitihada zingine zinaendelea kuhakikisha kwamba jambo hilo linakamilika. Tuombe radhi kwa mashabiki, pengine baadhi ya mambo hayatatimia, lakini sehemu kubwa ya mambo ambayo tumeahidi yatatimia. Kwa waje watunge mkono. Hizi ni changamoto ambazo zinatokea kwenye boxing na inabidi tuzikubali kwamba kuna vitu vingine ni vile nje ya uwezo wa binadamu wa uandaaji, na ukizingatia mazingira ya Kongo yalivyokuwa, tumepambana sana. Lakini
Kutokana na hili lilotokea, huoni kuna dosari wote ambao wanaweza katokea kama nini kwenu waandaji?
sioni dosari, ni changamoto inatokea kwa sababu hii ni changamoto. Ya, unajua ingekuwa ni kitu cha kupanga au ni tabia iliyojengwa kwamba watu nimepanga kufanya hivi, hiyo sasa tungesema sasa inaweza kuwa changamoto ya kutuathiri. Lakini kitu ambacho kimejitokeza na kama mlivyomuona kwamba baadhi ya yametokea, na tujue kabisa maisha ya hawa mabondia si tusiwafikirie kwenye vile viwango tunavyowafikiria. Bondia anakaa Tegeta, kocha anakaa Gongo la Mboto. Kesho asubuhi tukutane wapi? Airport. Kwa hiyo tuchukue kwenye picha hiyo, kwa sababu mchezo wa ngumi bado uko chini sana kuliko vile tunavyofikiria. Kwa hiyo hata hawa mabondia tuwachukulie kwenye level hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo kiukweli ukimwangalia, ukimsema mtu au hata mimi ukiniambia, wakati mwingine unaona kama haziniingii akilini, lakini kwao linakuwa kama tumeona hapa. Mabondia wanakaa Mabibo kupima uzito saa 6, wamefika saa ngapi?
Saa 9, saa 7.
Kwa hiyo maana yake hivi sasa vipi kwa usafiri wa ndege sasa ingekuwa? Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunahitaji kama nyinyi waandishi tuwaelimishe sana mabondia kuzingatia sasa muda kwenye ngumi za kulipwa ili kusudi kutoenda kinyume na ratiba zilivyopangwa.
Sawa, ameshapatikana.
Ikitokea changamoto kama hiyo katika masumbwi huwa anatafutwa mbadala na ameonekana mbadala kuwepo hapa Denzel kutokea Kenya, lakini shida imekuja tena kwenye uzito. Hili limesolviwa vipi?
Hili ndio tunaenda kukaa chini kwa sababu vitu vya uzito vinaruhusiwa kukaa chini na kujadili. Kuna vitu viwili kwenye mkataba ya mabondia. Bondia mwenzako akikuzidi uzito tofauti na vile ulivyoandika kwenye mkataba wako, unatakiwa umlipe 25% ya fedha yako unayolipwa wewe. Kwa hiyo ukikubali kuchukua hiyo fedha yako na kumpa mpinzani, anaweza kucheza kwenye pambano ambalo silo la ubingwa. Option ya pili ni anapewa masaa 2 ya kwenda kupunguza uzito. Kwa hayo mambo yote tunaenda kuyafanya sasa. Tumeona tusipoteze muda wa jambo hili hapa ili hizi hatua zingine ziweze kufanyika na mambo yaende vizuri.
Maandalizi mengine kiujumla kuelekea.
Maandalizi mengine yako vizuri na uwanja leo hii utakuwa uko tayari. Niseme tumefanya maandalizi makubwa sana. Mashabiki wasipojitokeza watakuwa wametuangusha sana kwa maandalizi mazuri ambayo tumefanya, na fight zilizopo ni fight kali ambazo zote zingeweza kuwa main card. Nafikiri mmeona hapa haijaleta reaction yoyote kwa fight ile. Maana yake ni kwamba fight zingine zina uwezo mkubwa wa kukava chochote kinachoweza kujitokeza.